Upande wangu ili tuweze kutimiza ahadi yetu. Nakupenda sana.
Bila shaka hiki ni kipimo cha uadilifu. Acha nikifanyie kazi.
Sawa, ila kesho nakuomba uje tuzungumze, ila hakuna yeyote zaidi yangu uliyemwonyesha hii.
Hakuna yeyote zaidi yako kiongozi.
Angalizo, usithubutu akaona yeyote.
Tumaini, yani bora ulivyomnyonga Longolongo. Alikuwa ananikera balaa.
Mimi mwenyewe nafsi yangu imefurahi, nashindwa tu kusema.
Kanichukulia demu wangu. Ah. Ya sasa mwache Kimlambe.
Nini kinachowafurahisha katika tukio sio la kufurahisha?
Hivi inatoka wapi nguvu ya kusikitika kwa msiba kujitakia?
Alafu hebu kwanza, hii ngoma hutaiweza kuipiga wala kuicheza, hauiwezi. Iache hivi hivi kama ilivyo. Maana naona unadandia dandia. Mwache Kimlambe, tulishamwasa tokea zamani sana, hakutaka kutusikiliza. Sasa naona ameuchezea uongozi wa Majuha. Wache Kimlambe.
Hapo sasa nimewaelewa, ila inapaswa ujue mwendawazimu anachekesha akiwa hatokei kwenu.
Kwenda we mwana, kwenda Kakobe.
Nini kinachokusikitisha?
Ina maana hujui kama kuna msiba?
Chozi lako ni la kinafiki au la majuto la muungwana na kumuita mtwana? Kwa nini umetoa ushahidi batili uliosababisha kuua nguvu kazi ya himaya yenu.
Una maana gani? Unadhani mimi ni mkatili kiasi hicho? Yaani mimi nimuue Longolongo?
Sijasema wewe ni mkatili au ni muuaji, ila inapaswa ujue aliyeua kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga.
Kashinde, mchezo unaofanya ni sawa kabisa na kumruhusu binti yangu acheze makida katika tanuri la mkaa.
Baba Tibu, unataka kuniambia sasa hivi ndo unampenda mtoto? Na huku mtoto umetelekeza nikupa mimba kweli?
Ni kweli, lakini wewe unajua sababu ya yote hayo, hivyo tafadhali usionekee uzio pale ninapozungumzia binti yangu. Pamoja na hayo, na maongezi ya faragha kidogo na wewe, na hapa sisi salama. Kwa hiyo ni vyema kama tungesogea pembeni kidogo tupate kuongea.
Lakini yawe ya maana.
Usijali. Kashinde, najua nilipokuona umezeeka nikajua sasa una lolote, lakini bado wa moto sana.
Hayo tumeyataka mwenyewe. Hebu nenda kaniletee chupi yangu.
Hamna shida, ngoja nikakuchukulie.
Kashinde,
Be.
pamoja na yote ambayo tumeyafanya, lakini kuna kitu nitaka nikifahamu pia.
Kitu gani hiko?
Mwanangu Tegu na Bongo wana uhusiano gani?
Mbona wana urafiki tu wa kawaida, kwani kuna nini?
Wasiwasi ndo akili eh? Na dalili ya mvua ni mawingu. Nimesikia tu pia wanasema kwamba hata mauti pia anahitaji kwa mtu yoyote ambaye anaficha maradhi.
Unamaanisha nini?
Muda ukifika utaelewa tu kile ambacho nakimaanisha. Hii sehemu sio salama, inabidi tuondoke, lakini ngoja kwanza niangalie mazingira kama yanaruhusu.
Aya.
Kashinde, tuondoke. Fanya haraka kidogo, si unajua sehemu yenyewe sio rafiki. Chukua na panga langu hapo. Twende.
Tumemleta Longolongo ili mje kuaga mwili wake, kwa maana kama unavyojua sheria za himaya yetu, mtu aliyenyongwa hazikwi na familia wala ndugu. Hivyo basi atazikwa na himaya yetu.
Subirini kwanza.
Binti, unafahamu hukumu ya kudanganya utawala katika himaya hii?